Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kuwakaribisha tena katika mfululizo wa masomo haya na mahubiri haya ambayo yamebeba ujumbe unaosema usiogope kurudi nyumbani. Usiogope kurudi nyumbani. Tunaingia katika sehemu ya 7 ambayo inazungumzia karama za Roho. Karama za Roho. Fungu letu kiongozi katika somo hili linapatikana katika Mithali 25 na mstari wa 4. Anasema, kama mawingu na upepo pasipo mvua, ndivyo alivyo yeye ajisifiaye karama kwa uongo. Tuombe. Baba na Mwokozi wetu, tusaidie tena. Watu wako wanaendelea kujifunza masomo haya, tunaendelea kujifunza pamoja. Wamesikia sauti yako, na leo tunaingia katika somo baada ya kuwa tumeacha masomo ya ndoa, tunaingia kwenye karama za Roho. Tufundishe, kaa pamoja nasi, ndivyo tuombavyo na kushukuru katika Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Karama ni kitu gani? Karama ni zawadi, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu anampatia mtu yoyote karama kwa namna ambavyo apendavyo yeye. Na Paulo anapoandika habari katika kitabu cha Wakorinto sura ya 12 anasema kwamba Bwana ndiye anayeweza kutoa karama. Roho Mtakatifu anasema basi pana tofauti ya karama, bali Roho ni yule yule, yule yule anayeweza kutoa Roho. Katika Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 4 ndipo ambapo fungu hilo limejengwa. Anasema basi pana tofauti ya karama, bali Roho ni yule yule. Tena pana tofauti ya huduma, lakini Bwana ni yule yule. Tena kuna tofauti ya vitu ambavyo vimewekwa na Mungu kwa ajili ya kanisa. Kumewekwa mitume, kuna tofauti ya mitume, kuna tofauti ya manabii, kuna tofauti ya walimu, kuna tofauti ya miujiza na kuna tofauti ya karama. Mungu anaweka vitu hivi kwa ajili ya kanisa. Mimi naweza nikawa mtume lakini nisifanane na mtume mwingine. Mimi naweza kuwa nabii lakini nisifanane na nabii mwingine. Mimi naweza kuwa mwalimu lakini nisifanane na mwalimu mwingine. Mimi naweza Mungu akawa amenijalia karama ya miujiza, nikawa nafanya miujiza katika kanisa la Mungu au kwa ajili ya watu katika nyumba za watu, lakini nisiwe sawa na mtu mwingine anayetoa miujiza. Na pia ziko karama mbalimbali. Kuna karama za kuponya magonjwa, kuna karama za kusaidia wengine, kuna karama za kunena kwa lugha. Ziko karama na Roho anatoa kama apendavyo. Ila nataka nikwambie jambo kabla hatujaenda mbele. Unaweza kuomba Mungu akakupatia karama. Kama unatamani kuwa na karama fulani, unaomba Mungu anakupatia. Wako watu wenye karama za uongo, kama vile tulivyosoma katika Mithali 24 mstari wa 14 ya kwamba wako watu ambao hawasemi ukweli, na karama hizi zinaendana kama ambavyo nimekuwa nikisema mara nyingi ya kwamba lazima ziendane na matendo yako. Biblia inasema katika Mathayo 7 mstari wa 20, ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Huwezi ukawa mzinzi, ukawa mlevi, ukawa mtu ambaye huendi sawasawa na taratibu za Mungu, alafu ukasimama mbele za watu ukasema mimi nina karama, au ukasimama ukasema mimi ni mtume, kama ambavyo tumesoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12, karibu yote inaongelea jambo hili hili, na katika sura ya 28 ndipo anaongelea habari ya mitume, manabii, waalimu, miujiza na karama. Sasa huwezi ukawa unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu alafu ukawaambia watu una karama. Utaipata wapi? Hiyo karama lazima iwe ya uongo. Lazima uwe unaendana na taratibu za Mungu. Lazima uikubali Biblia, uikubali Biblia na ubaki na Biblia na Biblia peke yake. Usilete mafundisho yako, usilete maono yako, usilete mtazamo wako, usifanye vile unavyotaka Biblia ikufanyie. Ufanye vile ambavyo Biblia inataka ufanye. Hili ni neno la Mungu. Mungu anasema nasi leo kupitia katika neno lake. Na dunia imefika mahali juu ya karama, kila mtu anaongea vyake, kila mtu anaongea vyake.
Tuwe makini, tuwe makini. Katika Isaya 8 mstari wa 20 anasema, na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Na kwa sababu watu wengi hatupendi kusoma, watu wengi hatupendi kuchunguza Biblia, watu wengi hatupendi kusikiliza Mungu anasema nini nasi, watu wengi hatutaki kupokea Roho, nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliyesimamia uandishi wa Biblia ndiye yeye aliye na uwezo wa kutafakari Biblia, ndiye ambaye anatuonyesha kile ambacho Mungu anataka. Karama za Roho zinapatikana nyumbani. Ukienda nyumbani kwa Bwana, ukiweka magoti nyumbani kwa Bwana, utapata karama za Roho. Si kila karama ni ya kiroho. Ziko karama kwa ajili ya kutafuta fedha, ziko karama kwa ajili ya kutaka umaarufu, ziko karama kwa ajili ya kutaka kufahamika. Leo tunazungumza karama za Roho ambazo ukisoma ni kwa ajili ya kujenga kanisa. Sio watumiaji wote wa karama wanaongozwa na Roho. Tuwe makini ya kwamba karama hii huyu anaongozwa na Roho au haongozwi na Roho. Ni kualike rafiki, usiogope kurudi nyumbani. Na nyumbani panaanzia hapa duniani. Hapa nyumbani duniani, nyumbani kwetu sasa hapa duniani ni pamoja na kukaa katika Biblia hii. Hapa ndio nyumbani penye neno la Mungu. Hapa ndipo karama zinazopatikana. Si kila karama ambayo inatoka humu. Tuwe makini, usiogope kurudi nyumbani. Karibu tujifunze zaidi. Karibu kwenye maombi na maombezi. Karibu na tutakuombea. Tunataka tukufikie, tunatamani kukufikia. Namba zetu za simu zinapita, namba za internet, za email zinapita. Usiwe na wasiwasi, piga simu, tuma message, tutaongea na wewe, tutakufikia. Mungu akubariki unapomchagua kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu akubariki unapochagua kurudi nyumbani. Mungu akubariki. Ni ombi langu na liwe ombi letu katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.